Excuse me, who is this trying to call me with his gadget? Please, before you call me Professor Ouma, you should have a telecommunicative device. My friend, we professors, we do not walk, we locomote. We do not drive problem boxes, yani probox.
To get Professor, bonyeza star 811 star 759 hash. Dial star 811 star 759 hash.
Barabara kabisa mtazamaji, natumai mzima mahali popote ulipo jioni hii. Ni matumaini yangu umzima. Karibu kwenye Darubini ya Channel 1 jioni hii mtazamaji, ambapo bila shaka sintofahamu ambayo imekuwa ikigubika nchi kuhusiana na tarehe kamili ya kufunguliwa kwa shule za humu nchini ilisitishwa na serikali baada ya serikali kutangaza kwamba tarehe 12, yaani Jumatatu ijayo, shule zitafunguliwa, huku wanafunzi wa gredi ya 4, darasa la 8 na kidato cha 4 wakitarajiwa kufika shuleni siku ya Jumatatu ijayo. Ni taarifa ambayo tumekuandalia hapa, ikiwemo pia taarifa kuhusiana na wanafunzi wa vyuo vikuu wa humu nchini ambao wameonyesha kufurahia uamuzi wa vyuo kufunguliwa humu nchini. Ni mengi tumekuandalia, lakini kwanza kabisa hebu tupate vidokezo kisha baadaye tusonge mbele. Watahiniwa wa gredi ya 4 KCPE na KCSE kuanza masomo Jumatatu. Ni nyuso za furaha kwa wanafunzi wa vyuo waliorudi masomoni. Na gereza la Industrial Area jijini Nairobi halitapokea wafungwa zaidi kutokana na msambao wa korona. Karibu mtazamaji kwa taarifa hizo na nyinginezo kwenye meza yetu ya Darubini ya Channel 1. Bila shaka ni hayo na mengineyo tuliyokuandalia siku ya leo. Kumbuka pia unaweza kufuatilia taarifa hizi kupitia mtandao wa Twitter at KBCchannel1 na at Betty Gatonye, na nitakuwa nikipitia hoja zako hapo huku ukiendelea kufuatilia taarifa hizi kupitia mtandao huo wa Twitter. Karibu, naitwa Beatrice Gatonye Ng'etich, mtangazaji wa ishara jioni ya leo ni Lucy Mwaura. Na wanafunzi katika vyuo vikuu na taasisi nyingine za elimu ya juu wameanza kufika shuleni baada ya kuanza kufunguliwa kwa awamu taasisi za masomo hapo jana. Uchunguzi uliofanywa na Channel 1 umebaini idadi kubwa ya wanafunzi walirejea shuleni chini ya kanuni kabambe za kudhibiti msambao wa COVID-19.
Ile shida kubwa tu na mtaiona hata tukifungua shule zote ni hii mnyama inaitwa social distancing, kwa sababu sasa hakuna lolote limebadilika, lakini watoto wetu ni wale wale na pengine wataongezeka. Kwa hivyo hiyo ndio tu changamoto tulionayo na tutakuwa tunaiaddress. Kwa hivyo imekuwa ni kazi mingi sana kuhakikisha wasimamizi wa hivi vyuo wanazirudisha katika hali safi na hali ambayo isidhoofika, ndio watoto wetu wapate hali ya kukuta vyuo viko vile waliviacha. Hii maneno ingine ya usafi, vyoo, kubadilisha maji, hayo yanafanyika kwa sababu hivi vyuo vimo na maji. Kuna maji ya kutosha ya kukunywa, ya kuoga, ya kusafisha.
Students in private colleges to access HELB loans, just like students in private universities can access HELB loans. We keep on wondering why private students who are also Kenyans get discriminated in getting HELB loans while their counterparts in tertiary public institutions are able to get that funding. So we like to appeal to the government to really consider these young people to get those loans.
So that they can be able to access education.
Na watu wameketi nyumbani miezi 5 6 bila kurudi shule, na wengine walikuwa wamesalia na wiki 2 3 wamalize masomo. Kwa hivyo ilikuwa jambo la kusikitisha hapo nyuma kuona kuna mikutano ya kisiasa, makanisa yakafunguliwa, wakaja wakafungua mpaka bar, lakini skuli zilikuwa hazijafunguliwa. Kwa hivyo it was a bold step kuamua kwa shule zifunguliwe. Rais na ministry ya masomo ni kwamba wa inject kidogo stimulus package katika sekta ya elimu ili wanafunzi wote waweze kurudi shule wafanye kozi zao. It will make more sense wakifungua shule na wamesupport wanafunzi ili waingie wasome, badala ya kusema tu basi tumewafungulia shule rudini na hawawezi lipa karo.
Wizara ya Afya imefunga kuingizwa au kuondolewa kwa wafungwa katika gereza la Industrial Area kwa muda wa siku 30 zijazo kufuatia ongezeko la visa vya maambukizi ya COVID-19 katika gereza hilo. Akiongea wakati wa taarifa ya kila siku kuhusu hali ya COVID-19 humu nchini, katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Dr. Rashid Aman alisema kati ya visa 64 vya maambukizi mapya ya COVID-19 vilivyoripotiwa katika kaunti ya Nairobi, 45 ni kutoka gereza hilo. Haya yanajiri huku nchi hii ikinakili visa 137 vya maambukizi mapya kutoka kwa sampuli 1258 zilizopimwa. Emily K. Bade na taarifa zaidi.
Gereza la Nairobi Industrial Area halitawapokea wafungwa wengine wa rumande kuanzia Jumatano tarehe 7 mwezi huu kufuatia ongezeko la visa vya maambukizi ya COVID-19 katika gereza hilo. Akitoa tangazo hilo leo, katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Dr. Rashid Aman alisema Wizara ya Afya imefahamu kuhusu ongezeko la maambukizi ya COVID-19 katika gereza hilo. Wageni pia wamesimamishwa kuzuru gereza hilo.
It has now been directed that from tomorrow, the Nairobi Remand Prison will cease to receive any remandees, and it will be in a closed down mode. Already we know that the prisons have implemented the protocols quite strictly. We know that the industrial remand prison, they have followed our protocol of not allowing any visitations or any other external visitors coming into that environment. This directive now stops remandees being transferred to that facility until such time that we can contain the situation in that facility.
Aman amesema visa vya maambukizi ya korona katika kaunti ya Turkana vimeongezeka huku visa 34 vipya vya maambukizi vikinakiliwa katika muda wa saa 20 zilizopita, 33 kati yao wakitoka kambi ya wakimbizi ya Kakuma ambapo 10 kati yao wakiwa wakimbizi wapya. Wizara hiyo imesema visa 137 vipya vya maambukizi ya korona vimethibitishwa kutoka kwa sampuli 1258 zilizopimwa katika muda wa saa 24 zilizopita na kuongeza jumla ya idadi ya visa vya maambukizi ya korona vilivyothibitishwa humu nchini kufika 39,586. Kaunti ya Nairobi inaongozwa kwa visa 64 ikifuatia na kaunti ya Turkana kwa visa 34, Mombasa visa 12, Kiambu 8, Uasin Gishu 6, Trans Nzoia 4, Meru, Nakuru, Kajiado, Kericho, Kisii, Kisumu, Laikipia, Machakos na Tharaka Nithi kisa kimoja kimoja. Wagonjwa 299 wamepona katika muda wa saa 24 zilizopita, huku 8 wakipoteza maisha na kuongeza idadi ya watu ambao wamepoteza maisha kutokana na ugonjwa huo kufikia watu 743. Aman amewashauri Wakenya waendelee kuzingatia masharti ya kuzuia maambukizi ya korona.
Fellow Kenyans, the testing that we have so far carried out, both at the national and county levels, has shown that the positivity rate has yet to come down to the point that we would desire. In the last 1 week, following the relaxation measures by His Excellency, the President, the positivity rate is still hovering at a level that still remains high for our liking. It is for this reason that we are appealing to our fellow Kenyans not to lower your guard.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Emily K. Badi.
Tukiachana na taarifa yake Emily K. Bade, sasa ni rasmi kuwa shule zitafunguliwa siku ya Jumatatu tarehe 12 mwezi huu, zikianza na wanafunzi wa gredi ya 4, darasa la 8 na kidato cha 4. Kulingana na kalenda ya shule iliyotolewa na Wizara ya Elimu, mitihani ya kitaifa ya KCPE na KCSE itaandaliwa kuanzia tarehe 22 na 25 mwezi Machi mwaka ujao. Tangazo hilo la hivi punde limehitimisha hali ya sintofahamu iliyosheheni miongoni mwa Wakenya kuhusu kurejelewa kwa masomo kutokana na changamoto za maandalizi ya kiusalama kutokana na janga la COVID-19.
Siku moja baada ya vyuo nchini kuanza ufunguzi wa awamu kwa wanafunzi, Wizara ya Elimu sasa imetoa kalenda ya shule inayoruhusu shule kuanza utaratibu wa kurejelea masomo kwa awamu kwa wanafunzi katika shule za umma na za kibinafsi nchini, miezi kadhaa tangu shule kufungwa kufuatia kuzuka kwa janga la korona nchini. Kwenye taarifa, Wizara ya Elimu imetangaza kalenda mpya ya mwaka wa 2020 inayoonyesha kuwa wanafunzi wa mtaala mpya wa gredi ya 4, wanafunzi wa darasa la 8 na wale wa kidato cha 4 wanatarajiwa kufika shuleni Jumatatu tarehe 12 mwezi huu. Kulingana na arifa hiyo, muhula wa pili utaandaliwa kwa kipindi cha wiki 11 kuanzia tarehe 12 mwezi huu hadi tarehe 23 mwezi Disemba mwaka huu. Wanafunzi watachukua likizo fupi ya wiki moja kuanzia tarehe 24 mwezi Disemba hadi tarehe mosi Januari mwaka 2021. Kisha wanafunzi watarudi shuleni kwa muhula wa tatu kuanzia tarehe 4 Januari hadi Machi tarehe 19 mwakani. Wanafunzi wa darasa la 8 wataanza mtihani wa KCPE, wataandika mtihani huo kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 24 Machi, ilhali watahiniwa wa kidato cha 4 wataanza mtihani wa KCSE tarehe 25 mwezi Machi hadi Aprili 19 mwaka 2021. Shughuli ya kusahihisha itachukua muda wa wiki tatu kuanzia Aprili 19 hadi tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2021. Hata hivyo, Wizara ya Elimu inalichukulia kwa uzito swala la usalama wa wanafunzi shuleni kwa kuagiza kuwa shule zote zizingatie kikamilifu masharti yaliyowekwa ya kudhibiti msambao wa COVID-19 na kuzingatia hali ya juu ya usafi, huku ikikiri kwamba kutimiza kanuni ya nafasi ya kutangamana ni changamoto kubwa. Wizara ya Elimu imesema swala hilo lisiwe sababu ya kuwaweka nyumbani wanafunzi. Aidha, wizara hiyo imesema shule zote ambazo zilitumika kama sehemu ya kuwatenga au kutibu wagonjwa wa COVID-19 ni sharti zipuziliwe dawa. Hatua hiyo ya Wizara ya Elimu imekuwa kizungumkuti kwa wazazi na walezi wa wanafunzi ambao sasa watalazimika kugharamia karo na mahitaji mengine ya watoto wao licha ya hali ngumu ya kiuchumi iliyotokana na janga la COVID-19.
Right now we have over 5,000 girls who have dropped down. They have gotten pregnant. There are many children who have lost their destinies because of that long, prolonged vacation. Men have entered into boda boda. Men have entered to different casual jobs, and especially with this challenge of the pandemic.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng Oma.
Jaji Mkuu David Maraga anatarajiwa kuteua jopo la majaji watatu kusikiliza rufaa ambapo magavana wanapinga uamuzi wa mahakama wa kuwazuia kuingia afisini mwao wakati wanapokabiliwa na kesi za ufisadi. Magavana waliwasilisha rufaa hiyo kupinga utekelezaji wa maagizo hayo hadi bunge litakapotunga sheria ya kutoa mwongozo kuhusu swala hilo. Serafina Robi na taarifa kutoka mahakamani.
Kufuatia uamuzi wa Mahakama Kuu, Jaji Mkuu atateua jopo la majaji watatu kusikiliza rufaa hiyo iliyowasilishwa na magavana wakitaka mahakimu wazuiwe kutoa maagizo ya kuwazuia kuingia afisini mwao pindi wanaposhtakiwa na ufisadi. Kufuatia uamuzi wa Mahakama Kuu, Jaji Mkuu atateua jopo la majaji watatu kusikiza rufaa hiyo iliyowasilishwa na magavana wakitaka mahakimu wazuiwe kutoa maagizo ya kuwazuia kuingia afisini mwao pindi wanaposhtakiwa na ufisadi.
Kupitia wakili Peter Wanyama, magavana pia wanaitaka mahakama kutoa maagizo ya muda dhidi ya tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi, idara ya polisi na mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Wanataka magavana waondolewe ofisini kwa heshima ikiwa watashtakiwa kwa ufisadi hadi pale bunge litakapobuni sheria ya kutoa mwongozo hususan na swala hilo. Mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya anadai kwenye hati ya kiapo kwamba kuwazuia magavana kuingia afisini mwao bila kuweka muda wanaotarajiwa kufanya hivyo au kutotilia maanani mtu anayetekeleza majukumu ya gavana wakati hayuko afisini kunaweza kuathiri utendakazi ikiwa atarejea kazini. Kufikia sasa magavana Moses Lenolkulal wa Samburu, Ali Korane wa Garissa, Zakaria Obado wa Migori, Mike Mbuvi Sonko wa Nairobi na gavana wa Kiambu aliyetumuliwa ofisini Ferdinand Waititu wamezuiwa kuingia afisini mwao. Kwingineko, hakimu Zainab Abdul ameamuru kwamba hati ya kiapo ya mamake marehemu Tecra Muigai, Tabitha Karanja, iliwasilishwa mahakamani kwa njia ifaayo kupitia mfumo wa kidijitali uliozinduliwa na jaji mkuu. Hii ni baada ya upande wa mashtaka kutaka vikao vya kesi kuhusu mauaji ya Muigai vihamishwe hadi mjini Lamu. Zainab Abdul aliagiza kwamba upande wa mashtaka wasilishe majibu yao tarehe 9 mwezi huu na mawakili wa mamake marehemu wakiongozwa na James Orengo kuwasilisha hati za ziada ya kiapo tarehe 13 mwezi huu. Kesi hiyo itaweza kusikizwa kuanzia tarehe 14. Mwishowe, washukiwa watatu wanaohusishwa na shambulizi la kigaidi la jumba la kibiashara la Westgate watajua hatima yao kesho, wakati hakimu mkuu Francis Ndai anapotarajiwa kutoa hukumu. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi.
Na mtazamaji, taarifa yake Sarafina Robi inatutamatishia awamu ya kwanza ya Darubini ya Channel 1. Mtazamaji, naelekea kwenye mapumziko, nikirejea tuna taarifa zaidi kuhusiana na shambulizi la kigaidi huko Mandera. Kando na hayo, pia tuna taarifa kuhusiana na uchunguzi ambao umebaini kwamba 50% ya wanawake na wasichana wamedhulumiwa au kutusiwa kwenye mitandao ya kijamii. Tutakuwa tukikueleza mengi kwa taarifa hizo na nyinginezo, pia zile za spoti. Usiende mbali.
When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, oh, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola. Taste the simple joys.
Tonight on KBC Channel 1.
I feel awful, but I simply can't do it. I can no longer fight what I feel for Jorge.
She will have to pay for everything she's doing to you.
As long as she brings Diego back to me. I hope she doesn't mistreat him while they track her down.
Oh, thank goodness.
Good evening.
I'm so glad you're here. Oh, this woman is absolutely evil. She's an inconsiderate savage.
No, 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 don't listen to her, Mr. Julio.
Why did they kidnap you?
I have no idea, Fabiola.
Really?
It could have been for money. Or to hurt me. I don't know. I have no idea what happened that day.
El paraíso
In Love with Ramon.
Haya mtazamaji, tudunde dunde viwanjani. Na mkufunzi wa timu ya Harambee Stars Francis Kimanzi amethibitisha kuwa wachezaji 21 kati ya 23 waliotajwa kwenye kikosi cha mwisho kitakachochuana na Zambia siku ya Ijumaa katika mechi ya kirafiki walishiriki mazoezini leo. Stars ilishiriki mazoezi mara mbili katika siku ya tatu kambini huku ikijiandaa kuchuana na Zambia uwanjani Nyayo.
Huku siku
Mbili zikisalia kabla timu ya taifa ya soka almaarufu Harambee Stars kuialika Zambia uwanjani Nyayo katika mechi ya kirafiki, mkufunzi Francis Kimanzi ameeleza kuridhishwa kwake baada ya wachezaji wengi kati ya waliotajwa kwenye kikosi cha mwisho kuripoti kambini.
The fitness level is always an issue, especially when we have had the group is dominated by local players also, and most of them, they have not been competing for the last 6.5 months now. So we don't expect to have a top level in terms of fitness, but at least we can be somewhere to compete. So we try to build a base for competition. But yeah, and again, there's no time, yeah, because if the match is on Friday, that means everything has to be, we are working on a quick fix.
They are tough opposition because I remember last time we played them in Nyayo Stadium, they gave us a hard time. That's why we're training very hard to capitalize on what we made wrong that side, then to make it perfect on Friday.
Stars inatarajiwa kutumia mchuano huo utakaoandaliwa siku ya Ijumaa kujinoa makali, huku ikijiandaa kushiriki michuano ya kufuzu kipute cha taifa bingwa barani Afrika dhidi ya Comoros mwezi Novemba. Wakati huo huo, kinara wa shirikisho la soka humu nchini Nick Mwendwa anaamini kuwa huenda shirikisho la FKF likaishawishi serikali kuidhinisha kurejea kwa ligi kuu ya soka humu nchini ikiwa kanuni za kuzuia kuenea kwa virusi vya korona zitafuatwa kwa uadilifu katika mechi ya Stars dhidi ya Chipolopolo.
Once we finish with Zambia, sometime in November, we need the leagues to return so these boys can earn something. The sponsors are telling me they can't pay when we don't have a date. So now that we can do Zambia, surely we can have the leagues returning with good control, with no funds like we have done in this circumstance. And I am pressing to ask government to allow our 18,000 players across the country to have their bread on the table.
Ligi kuu ya soka humu nchini ilisitishwa mwezi Machi kwa sababu ya janga la COVID-19, huku msimu wa mwaka 2019-2020 ukitamatishwa mapema.
Na wachezaji Tammy Abraham, Jadon Sancho na Ben Chilwell wametimuliwa kutoka kikosi cha Uingereza kitakachochuana na Wales katika mechi ya kirafiki siku ya Alhamisi baada ya watatu hao kukiuka sheria za kukabiliana na janga la COVID-19. Kwingineko, Thomas Partey amejiunga na Arsenal kutoka Atletico Madrid kwa kandarasi ya muda mrefu huku muda wa uhamisho ukitamatika.
Tammy Abraham, Ben Chilwell na Jadon Sancho hawatashiriki mchuano wa Uingereza na Wales siku ya Alhamisi. Shirikisho la soka nchini Uingereza linaendeleza uchunguzi kuhusiana na sherehe. Kwingineko, Arsenal imemsajili Thomas Partey kutoka Atletico Madrid. Partey atavalia jezi nambari 18 na atajiunga na wenzake wa Arsenal juma lijalo baada ya kuiwakilisha Ghana katika mechi za kimataifa.
Na mtazamaji, huku tukitarajia shule kufunguliwa siku ya Jumatatu, tuendelee kujifunza katika lugha ya ishara masuala yanayohusiana na elimu. Na hivi siku ya leo mtazamaji, tutakuwa tukijifunza shule ya msingi, shule ya sekondari, taasisi za masomo yani colleges na university, vyuo vikuu vinasemwa vipi kwa lugha ya ishara. Tukianza na shule ya msingi, primary school, shule ya sekondari, colleges, taasisi za masomo na vyuo vikuu, university. Naarifiwa kwamba hatuna muda wa kutosha mtazamaji, lakini hata hivyo natumai umejifunza moja, mawili au matatu kuhusiana na hayo. Tutaendelea kujifunza mengi zaidi wakati mwingine majaliwa. Asante sana kwa muda wako. Hapo ndipo tunatamatisha Darubini ya Channel 1 na kutakia jioni njema. Marco Tilio anakuletea utabiri wa hali ya hewa. Samahani, naitwa Beatrice Gatonye Ng'etich, mtangazaji wa ishara ni Lucy Mwaura. Kwa heri.
Ni furaha iliyoje mtazamaji kujumuika nawe tena kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marco, natumai ubuheri wa afya. Usiku huu kaunti ya Narok inatarajiwa kunakili viwango vya chini zaidi vya joto vya nyuzi 11. Wakati huo huo, maeneo mengi ya nchi yatakuwa na hali ya ukavu, lakini rasharasha za mvua na ngurumo za radi zinatarajiwa katika maeneo ya magharibi, Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley. Itakapotimu kesho asubuhi ni kwamba maeneo mengi ya nchi yatakuwa na vipindi vya jua, lakini kuna uwezekano wa mvua katika maeneo ya magharibi, Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley na vilevile katika maeneo yanayozingira ziwa Turkana. Itakapotimu majira ya alasiri ni kwamba vipindi vya jua vitaendelea kushamiri katika maeneo mengi ya nchi, lakini kuna uwezekano wa rasharasha za mvua na ngurumo za radi katika maeneo ya Kitale, Nakuru, Kericho, Eldoret na vilevile Kisii. Viwango vya joto vitafikia nyuzi 38 katika kaunti ya Mandera. Kaunti ya Nairobi itanakili kati ya nyuzi 28 na 13. Hadi hapo mtazamaji, sina la ziada ila kuhitimisha utabiri wa hali ya hewa kwa sasa na kuacha na utabiri wa hali ya hewa kutoka maeneo mengine duniani. Uwe na usiku mwanana.